Mwenge wa Uhuru umeendelea kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa nchini na kwa sasa upo mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto, hii leo Julai 17 mwaka 2024, ambapo jeshi la polisi la mkoani Manyara limefanikiwa kukamata madawa ya kulevya na kumwomba kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava kuziteketeza dawa zote zilizopatikana ikiwemo mirungi pamoja na bangi. Hii hapa habari kamili kutoka mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto.
Wilaya imetekeleza shughuli za kupambana na dawa za kulevya chini ya kauli mbiu zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga, kupitia afua za kuelimisha jamii juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Utekelezaji wa afua hizi unalenga kuelimisha jamii na kuilinda dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ili kuwa na jamii itakayoweza kutekeleza majukumu yake na kujiletea maendeleo katika nyanja za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Aidha, afua hizi zinalenga kuilinda jamii kiafya na kimazingira na kuwakumbusha wajibu wao katika mapambano dhidi ya kilimo, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Utekelezaji wa afua na manufaa yake. Utekelezaji wa afua hizi umesaidia udhibiti wa dawa za kulevya, kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya, kupunguza uvutaji kwa maana ya matumizi ya dawa za kulevya na kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya. Matokeo haya yanatokana na jitihada za wilaya kupitia jeshi la polisi kutoka na kuifikia jamii kwa lengo la kuelimisha. Aidha, mwitikio chanya wa jamii na kukubali kuwajibika kupambana na kutoa taarifa juu ya kilimo, biashara na matumizi ya dawa za kulevya kumesaidia kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mwisho, ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wilaya tunakuomba uteketeze sehemu ya dawa za kulevya ikiwa ni sehemu ya mkakati wa wilaya wa kupambana na dawa za kulevya. Epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Mwenge wa Uhuru oye!
Kama itakupendeza, tuelekee kwenye lile eneo kwa ajili ya uteketezaji, hata kama una lile ambalo tutasema. Tuanze huko.
Vijana ambao ndio walitegemewa kuwa nguvu kazi kwenye taifa hili, na badala yake wamekuwa wategemezi kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Na wapo baadhi ya watu kama hivyo walivyoeleza, wanalima huko mashambani, wanachanganya kwenye mazao na wanafanya biashara hizi katika maeneo fiche, sio maeneo ya wazi. Na of course wanafaidika kupitia biashara hii, lakini wanafaidika kupitia afya za vijana wenzetu. Kwa hatuwezi kukubali jambo hili likaendelea ndani ya taifa letu afu tukakaa kimya. Ndio maana tunasisitiza jamii iendelee kutoa taarifa na ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi ili waweze kupata hizo taarifa na waende wakazifanyie kazi. Na ni imani yangu kwamba ukamataji huu umetokana pia na zao la taarifa kutoka kwa wananchi. Baada ya kuwapatia taarifa ndio tukaenda kufanya huo ukamataji pamoja na zile doria za kawaida ambazo tunaendelea nazo kama jeshi la polisi. Lakini ukipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa jamii yenyewe, sababu mtu anaweza kawa analima kule mlimani, lakini jirani yake ambaye pia ni mkulima akaona aje aseme. Hata kwenye usafirishaji hivyo hivyo, lazima kuna mtu, hata kwa mmoja, lazima kutakuwa na wengine, kuna chain. Kwa hiyo tukipata taarifa toshelevu za uhakika na sio taarifa za majungu wala kusingizia, tutafanikiwa sana kwenye vita dhidi ya dawa za kulevya. Na tunaendelea kufanikiwa. Kwa sababu moja kati ya mafanikio ni hiki ambacho tumekiona leo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe pamoja na kamati yako ya usalama tunawapongeza.
Ndio, asante.
Tunawapongeza kwa hatua ambazo mmeendelea kuzichukua za ukamataji, na kesi nyingine kama anavyoeleza bado ziko polisi na kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kuthibitisha. Maana hayo ni mafanikio, na hata mafanikio kufikia hatua ya kuteketeza na yenyewe ni mafanikio makubwa sana. Mwenge wa Uhuru oye. Kwa mkuu tunawapongeza kwa kuendelea kusaidia jamii yetu iondokane kabisa na hii biashara ya dawa za kulevya, usambazaji wake pamoja na matumizi ya dawa za kulevya.
Ndio.
Na tupo tayari tutateketeza kwa niaba yenu. Yes.